Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Mungu tulinde mikononi mwako. Kuna wakati tunakata tamaa, tunashindwa songa mbele, tumaini kutoweka, hatuoni mbele. Majaribu yakisonga, tupe nguvu za kushinda, na tukiogopa, hili ni ombi letu. Mungu tulinde, tuwe salama, nguvu za mbingu ziwe nasi, peke yetu hatuwezi kuyashinda. Tufanye imara na jasiri, Mungu tulinde. Magonjwa, vifo, njaa, huzuni, majonzi vimetawala katika maisha yetu. Bwana, twaja kwako, maana twajua katika yote hayo upo nasi kila siku, ukitupa tumaini, na ndiyo sababu twaja mbele zako. Mungu tulinde, tuwe salama, nguvu za mbingu ziwe nasi, peke yetu hatuwezi kuyashinda. Tufanye imara na jasiri, utufanye imara na jasiri, tulinde. Mungu tulinde, tuwe salama, nguvu za mbingu ziwe nasi, peke yetu hatuwezi kuyashinda. Tufanye imara na jasiri, utufanye imara na jasiri. Mungu tulinde, tulinde.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Makoko Simon Golita, ninayechunga mtaa wa Morogoro, na nipende kukaribisha katika mfululizo wa masomo haya katika siku hizi 40 za kuomba, siku 40 za uamsho na matengenezo. Karibu sana uweze kufuatana nami katika somo la leo, somo muhimu kabisa ambalo litatusaidia katika maisha yetu. Na somo la leo lina kichwa kinachosema neno nuru. Neno nuru. Na fungu letu kuu linatoka katika kitabu kile cha Zaburi 119, fungu lile la 105, fungu ambalo tumelitumia Tunalizoea sana, tunalipenda sana. Na kabla sijalisoma fungu hili, hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu unatupenda. Asante kwa kuwa uko ujumbe ambao umekusudia uweze kutufikia tena leo kwa kila mmoja wetu, kwa ujumbe wa pekee ambao ni makusudi yako uweze kusikika katika masikio yetu. Ninakuomba tafadhali ya kwamba Bwana uweze kunitumia kwa namna ya pekee kufikisha ujumbe huu ambao umeukusudia wewe mwenyewe uweze kutufikia. Kaniongoze sana, kanitumie sana kama chombo chako, na ujumbe ukafike sawasawa na vile ulivyokusudia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mpenzi mtazamaji, nisome fungu letu kuu kwa mara nyingine. Fungu ambalo tumelizoea sana, Zaburi 119 fungu la 5, sura ambayo ni ndefu sana kuliko sura zote katika Biblia. Zaburi 119 fungu la 105, na unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mpenzi mtazamaji, neno la Bwana ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia. Neno la Mungu tusaidia sana kuweza kukanyaga katika hatua zetu, kukanyaga mahali pa kukanyaga, mahali sahihi pa kukanyaga katika hatua zetu, katika maisha yetu ya kila siku. Ni mwanga ambao unaweza kutusaidia kuiona njia iliyo sahihi, njia ambayo tunayopaswa kuiendea. Sasa sikia, nimekuwa nikiogopeshwa sana na kauli za watu ambazo nimekuwa nikizisikia katika mahali kwingi ambako nimepita. Nimesikia watu wakisema ya kwamba mimi hisia zangu zilinituma, hisia zangu. Nimeona wengi wakifanya kulingana na hisia zao zilivyowatuma. Sasa sikia, kuna uwezekano kabisa ya kwamba hisia zako zilikuwa ni nzuri, ulijisikia vizuri kufanya jambo fulani, lakini kule kujisikia vizuri kufanya jambo fulani na ukalifanya kumaanisha kwamba jambo hilo ni sahihi. Unaweza ukajisikia vizuri kufanya jambo hilo, lakini ukilipima katika viwango vya neno la Mungu, ukilipima katika neno la Mungu unagundua ya kwamba hukufanya sahihi, jambo hilo si sahihi. Na nimesikia pia wengine wakifanya mambo kwa sababu wale watu wanaowazunguka wanafanya hivyo. Mtu anaamua kula chakula kwa sababu anaona wengi wanakula chakula hicho. Mtu anaamua kuvaa kwa sababu anaona wengi wanavaa hivyo. Mwingine ameamua kunywa kwa sababu anaona wengi wanakunywa. Kwa hiyo basi anakubali kufanya kwa sababu ya wengi, lakini si kwa sababu ya neno la Mungu. Hebu tafakari unachokifanya kwa sasa. Kile unachokula, je, kinapatana neno la Mungu au la? Au ni kwa sababu wengi wanafanya hivyo? Hebu kipime hicho unachokunywa kinapatana na neno la Mungu au la? Na wengine wameishi kwa sababu familia zao, anasema kwetu tukoga hivi, ukoo wetu uko hivi, taratibu zetu ziko hivi, mila zetu ziko hivi, tamaduni zetu ziko hivi. Kwa hivyo basi neno la Mungu ambalo ni taa, neno la Mungu ambalo ni mwanga wa njia, limewekwa kando na tamaduni, mila zetu. Kwetu tukoga hivi. Hivyo vimechukua nafasi ya juu na neno la Mungu likawekwa kando. Mpenzi mtazamaji, si salama, si salama kabisa. Mungu ambaye ndiye mwenye uhai wetu, Mungu ambaye ndiye muumbaji wetu, hakutuacha gizani. Ametupatia neno lake ambalo mimi na wewe tunapaswa kulifuata, mimi na wewe tunapaswa kuliendea. Na mpenzi mtazamaji, nimesikia pia hili ya kwamba wako watu ambao wanasema mimi dhamiri yangu nimefanya kwa dhamiri yangu, kwa ufahamu wangu tu mdogo nilio nao.
Hakikisha ya kwamba una ufahamu wa neno la Mungu. Hakikisha kwamba unalisoma neno la Mungu ambalo ndilo taa. Acha likuongoze, nawe utakwenda salama, utakwenda salama. Biblia iko wazi inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haya ni maneno ya mtunga Zaburi, na mtunga Zaburi alilitambua hilo ya kwamba neno ni taa, neno ni mwanga, neno ni mwanga. Sasa kwa bahati mbaya sana, wengi wetu leo tumeacha taa, tumeacha mwanga wa njia. Tunaenenda tunavyoona sisi wenyewe, tunaenda tunavyoona sisi wenyewe. Na nikwambie mapema ya kwamba ni hatari kutembea gizani. Na kitabu kile cha Yohana 3 fungu la 20, Biblia inasema, Yohana 3 fungu la 20, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Kwa hiyo wako watu anatenda mabaya. Kwa hiyo unapoyatenda mabaya unatembea gizani, unatembea gizani. Wako watu wanajiita ni Wakristo wazuri, wanasema sisi ni Wakristo, ni waimbaji wazuri, ni wahubiri wazuri, ni waalimu wazuri, lakini matendo yao yale wanaoyatenda yanaonesha wazi ya kwamba wanatembea gizani. Tafakari, hali yako ikoje? Unatembea gizani au uko nuruni? Sasa wako watu ambao wamechagua kutembea gizani, na nikwambie mapema ya kwamba kuna hatari kutembea gizani. Kuna hatari nyingi unapotembea gizani. Kuna hatari ya kukanyaga miba hata ikakuchoma. Kuna hatari ya kukanyaga misumari ikakuchoma. Kuna hatari ya kuteleza ukaanguka. Kuna hatari ya kudumbukia shimoni. Kuna hatari ya kukanyaga nyoka akakung'ata. Kuna hatari ambayo inaweza kuwa mbele yako, lakini kama ungelikuwa mwangani ungeliweza kuiona. Kuna hatari inaweza kuwa mbele yako usiione, lakini kama ungelikuwa kuna nuru ungeweza kuiona ile hatari, hata ukaweza kujiepusha na hatari hiyo iliyoko mbele yako. Kwa sababu unatembea gizani, katika giza la kiroho, yawezekana ndio maana uko hivyo ulivyo. Unalia, unaumia, umetokwa na machozi kwa sababu unatembea gizani. Kwa ngumu katika maisha yako, umekutana na machungu mengi, maumivu mengi, kwa sababu umejikwaa huko gizani. Nuru inaweza kuwasaidia kuiona njia sahihi wanayopaswa kuiendea. Familia nyingi zimesambaratika kwa sababu baba, mama, watoto wameacha nuru inayoweza kuwasaidia katika maisha yao. Na hata hivyo, furaha katika familia nyingi imepotea, amani imepotea, upendo umepotea kwa sababu ya kuiacha nuru, kuliacha neno la Mungu kando. Na mpendwa mtazamaji, niseme ili ya kwamba pia katika giza unaweza usione hatari iliyoko mbele yako. Kwa hivyo basi, hata ofisini kwako, kwa sababu unatembea gizani, unaweza usione hatari iliyoko mbele yako kule ofisini. Kama ungelikuwa nuruni, ungeweza kuiona ile hatari na ukachukua tahadhari. Wengine katika biashara zao ni giza. Kuna hatari ziko mbele yao, hawezi hata kuchukua hatua. Lakini kama wangelibaki kwenye nuru ya neno la Mungu, wangeliweza kuona zile hatari na wakachukua hatua. Sasa mpenzi mtazamaji, niseme ili ya kwamba Biblia iko wazi katika Efeso 4:1 inatuambia kwamba tunapaswa kuenenda inavyostahili. Katika Isaya 57 fungu la 2 nataka tuenende kwa unyofu. Katika waraka wa kwanza Yohana nataka tuenende, waraka wa kwanza Yohana 1 fungu la 7 tunapaswa kuenenda nuruni. Mika 6 fungu la 8 napaswa kuenenda kwa unyenyekevu. Mpendwa mtazamaji, haya yote haiwezekani ikiwa tumeliacha neno la Mungu kando, ambalo ni taa. Kama hauna taa, huwezi kuenenda inavyostahili. Kama hauna mwanga, hauwezi kuenenda kwa unyofu. Unatembea gizani, utaumia, utapotea njia. Usalama wangu, usalama wako ni kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Niseme hili ya kwamba ili taa iwake unahitaji mafuta. Taa iwashwe inahitaji mafuta, na mafuta kwa muktadha neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo omba kwamba Roho Mtakatifu aweze kuwapo katika maisha yako anayetenda kazi kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo tenda kazi kupitia neno la Mungu ambalo umelisoma, na atakusaidia kuona kupiga hatua, kukanyaga mahali sahihi, na utakuwa na mwanga ambao utakusaidia kuweza kuendea njia iliyo sahihi kabisa. Sasa katika siku ya leo mpenzi mtazamaji, tutakwenda kuomba. Na kabla tujaomba, nini kinakuzuia usitembee nuruni? Nini kinakuzuia usichague neno la Mungu ambalo linaweza likawa ni msaada kwako, ukatembea nuruni, ukawa salama? Unajua, unapotembea nuruni, hata kama ni kijana unataka kuona kuolewa, utaweza kuona ni njia ipi ambayo naweza kuiendea ili kusudi niweze kuwa na mwenzi aliye sahihi. Je, usingelipenda kutembea nuruni? Utaendelea hata lini kutembea gizani, ukajifanyia mwenyewe unavyo, ukatenda unavyoishi, unavyotaka mwenyewe, ukala unavyotaka, ukavaa unavyotaka mwenyewe, ukaacha maagizo ya Mwenyezi Mungu? Njia hiyo sio salama. Ziko njia ambazo zinaonekana kwamba ni salama, lakini mwisho wake ni upotevu. Ziko njia ambazo mwisho wake ni uzima milele. Lakini kinachoweza kutusaidia ni neno la Mungu. Sasa tunakwenda kuomba, yako mambo tunakwenda kuyaombea mpenzi mtazamaji, na siku ya leo tutaomba wako watu wale saba ambao tumekuwa tukiwaombea katika siku hizi 40. Tutaendelea kuwaombea, lakini jambo la pili, hebu tushiriki pamoja kuomba kupata utambuzi wa kina kutoka katika neno la Mungu kiasi kwamba tunaweza kuwashirikisha hawa saba, watu saba tunaowaombea. Lakini jambo jingine ambalo tunalokwenda kuliombea ni tuombe kwamba sisi kama kanisa tupate kujifunza neno la Mungu na kuomba kwa namna ambayo hatujawahi kuomba kabla, ili kumwagwa kwa mvua ya masika, ili kumwagwa kwa mvua ya masika. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo ni taa ya miguu na mwanga wa njia. Hukutuacha tu tutembee gizani, lakini umetupatia neno lako takatifu, neno lako takatifu, neno lako ambalo ni taa, ni mwanga unaoweza kutuongoza na kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Hebu msaidie mtazamaji, nisaidie nami pia ya kwamba katika maisha yetu haya, katika giza nene la ulimwengu huu, tuchague kuongozwa na neno lako, tuchague kuliishi neno lako, tuchague kutembea sawasawa na ambavyo umetuagiza katika neno lako. Ndio salama wetu, na inawezekana kabisa ya kwamba mtazamaji anayesikiliza ombi hili kwa sasa, ni ombi lake la dhati ya kwamba aweze kurejea nuruni na kutoka gizani. Ni tamaa yake na amejaribu, ameshindwa. Baba, ninakusihi na kukuomba ya kwamba hebu ingilia kati, mshike kwa mkono wako ulio hodari, msaidie kuvuka na kutembea nuruni katika maisha yake. Jina lako litukuzwe, e Mungu wetu. Endelea kusema nasi, endelea kutufundisha, endelea kusikia maombi yetu katika siku hizi 40, na tuvute kwako, leta matengenezo ya kweli kwa kanisa lako, uamsho wa kweli, katika jina la Yesu tunaomba, amina.